Bila shaka unafahamu sasa nini kinachoenda kuzungumziwa. Ni kwa habari ya Yanga kuangukia pua pale Benjamin Mkapa. Bila kusahau kusubscribe channel hii, iko ndio kitu cha kwanza kabisa ili uweze kufaidi na kuendelea kupata story mbalimbali na zinazohusiana na michezo na vitu vingine na burudani za kutosha tu. Kwamba hebu tukaangalie mchezo huu jinsi ulivyokuwa. Ni kwamba kama umeukosa mchezo wa Yanga dhidi Club Afracain ambao ulikuwa unachezwa pale Taifa, ni kombe la Kafu shirikisho. Huu ni mchezo ambao ulikuwa unasubiriwa kwa hamu na wapenzi wengi wa mpira, wapenzi wengi wa soka nchini Tanzania na hasa wapenzi wa Yanga na hata pia wapinzani wao Simba. Lakini tunaona wapenzi wa Simba wao wana furaha tele, ila tu walihitaji kuona kwamba kama Yanga inavuka malaa, kwa sababu wao tayari Simba walishaingia hatua ya makundi ya klabu bingwa Afrika. Lakini Yanga alikuwa na kibarua kizito leo cha kuhakikisha naye anaanza hatua moja ya kupiga mguu kuingia katika hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Ni kilichotokea kwamba siku ya leo ya tarehe 2 mwezi huu wa 11 Yanga alikuwa anacheza mechi yake pale saa 10 na Club Afracain ya Tunisia kuhakikisha kwamba anaanza kete yake vizuri, lakini amelazimishwa sare ya bao ya bila kwa bila, sare ya bila kufungana. Na hiyo ilikuwa ni mchezo mzuri ambao Yanga walionekana wakihitaji matokeo. Wametumia nguvu zao nyingi, wametumia mbinu, wametumia kila aina ya mchezo ambao wao wanaamini ungewafanya wapate matokeo ama wapate at least magoli ambayo yangewawezesha kuwafanya kazi kuwa rahisi. Yanga pale Taifa walihitaji kupata ushindi wa magoli mengi zaidi ili watakapoenda ugenini waweze kulinda magoli yao na kuhakikisha kwamba wanajipatia ushindi. Na hilo ndio lilikuwa mioyoni mwa watu wengi na imani hata wachezaji wenyewe. Wengi walitamani kwamba Yanga ishinde bao 3, bao 2, at least bao 4, lakini muda ulizidi kuyoyoma. Kipindi cha kwanza kilitoka bila bila na halikadhalika kipindi cha pili, na matumaini ya wachezaji yalianza kupotea na matumaini ya watu wengi wapenzi wa soka yalianza kupotea. Basi ni ukweli kwamba awamu ya kwanza ya hapa nyumbani ndio imeishia hapo ya sare, na sasa Yanga anasubiri kurudiana hapo tarehe 9 pale Tunisia watakapoenda kurudiana ili kujua hatima yake kwamba ameingia ama la. Kule bila shaka atakuwa na kibarua kigumu. Kila mtu anajua Mwarabu anapokuwa katika ardhi yake nyumbani, lakini tuna mengi ya kujifunza kuhusiana na kocha Nabi. Je, ndio imekuwa mfupa mgumu kwa habari ya makombe ya Afrika, makombe makubwa? Maana ndani ya memudu mpaka sasa tunaona ni B10 44, lakini vipi ameshindwa kabisa Afrika? Hilo ni swali ambalo wengi wanajiuliza, na wakati mwingine pamoja na furaha kubwa aliyokuwa nayo ya kuona kwamba hajafungwa mechi zaidi ya 45 hapa katika ligi ya ndani, lakini imetiwa dosari na